Ine, twende nayo.
What's up guys, it's your girl Faith Brandy kama kawaida Nyasuba, ukisikia mwingine ni photocopy. And so guys, ndani ya Mombasa County 001 nimeweza kuweza kumtembelea mtu mmoja siku ya leo. Kila mtu anamjua kama mtoto wake Pastor Ezekiel. Na of course you guys mmeweza kuona allegations zile ambazo zinaendelea pale mtandaoni, na ataweza kutuelezea moja mbili tatu hadi ye mwenyewe anaonaje, si ndio? Kwa mpenzi mtazamaji, keti kitako chini mpaka uweze kujua kunaendaje. Mambo sivyo?
Niko salama.
Mtu wangu umeng'ara,
Asante, nashukuru, ni kwa neema.
ni kwa neema, muda sana.
It's been a while, yeah.
Ehe, it's been a while, si ndio?
Exactly.
Mhm. Wapi, Nairobi, Mombasa?
Nimekuwa Nairobi kidogo, lakini sahii nimerelocate, niko Mombasa.
Oh, that's nice.
Nimebadilisha mazingira kidogo. Unajua kubadilisha mazingira pia ni vizuri.
Ehe, ni vizuri. Ushapata mchumba mabaya?
Bado mchumba sijapata na sidhani kama itakuwa ni hivi karibuni kwa sababu ndo zinaniletea shida huku.
Ehe, eh. Zakuletea shida vipi sasa Steve jamani?
Zinaniletea shida.
Eh.
Okay, kuna mambo ambayo yanaendelea katika mtandao and that's why nimeamua nijitokeze and na pia kuna wana media ambao wamenifuata pia na kuniuliza, wengi sana wameniapproach wakiniuliza kuhusu haya mambo.
Yeah.
Wengine walikuwa wameniambia hata nisiyaongelelee, lakini imebidi niyaongelelee kwa sababu sio kujitetea, lakini kuweka mambo ya wazi.
Usiongelee.
Najua yale ambayo yamewekwa kule, ukiangalia labda ukifuatilia ama wale ambao wamekuwa
Tazungumza.
wakifuatilia ama kuzungumza ni za ndani sana zaidi. Sikia watu wanasema za ndani.
Za ndani shehe zile pale.
Sasa hizo ni za ndani.
Ehe.
Yeah. So ni mambo ambayo kwa muonekano siwezi kukataa, it is true, na ni mambo ambayo yamekuwepo.
So it is true.
Yeah, it is true, lakini kwa muonekano vile ambavyo inawekwa inakaa ni kama sio mmoja, sio wawili, ni wengi ambao ya, na si watatu, na inakaa sasa ni kama ni inakaa Steve huyu ni tabia yake, ama labda anafanya hivi labda kujifaidi.
Okay. Sio watatu.
Mimi okay, I do believe that chini ya jua, behind a successful man there is a woman, right? Hata wewe pia unajua hilo, lakini huwa sijawahi kuweka mentality kuwa ati mwanamke anaweza kunihifadhi mimi ama anaweza kunitunza mpaka nifikie mahali ambapo nimefikia mimi, kwa sababu wengi, kusema ukweli, Brandy, wengi wamenijua kupitia mtandao. Hata wewe pia ulinijua kupitia media, right?
Mtandao ya true.
Yes. So wengi wao ambao wanapatana nao ni kwa sababu stori zangu zilitrend kule hapo awali kuhusu labda wengine walinijua kupitia wakati Pastor Ezekiel alishikwa, wengine walinijua kupitia my testimony, right?
Awali.
But unapata wengi ambao wananitafuta 80% ni wanawake, na ni kitu ambacho hata kwa muonekano ni ukweli.
Wanakutaka nini? Alafu kwa wote hujapata hata mke.
Okay,
Ah, Steve tutakutafutia mke sasa.
itabidi mmenitafutia kwa sababu hata kama si hivi karibuni, lakini itabidi mmenitafutia.
Ndio. So are those allegations true? Of course kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea mtandaoni na inasemekana kuwa wewe Steve umekuwa unaibia watu. Wewe unaibia watu.
Hiyo lugha ni mbaya.
Nitumie lugha gani sasa?
Wanasema ni kuwatapeli kimapenzi.
Unawatapeli kimapenzi.
Nikiwadanganya kuwa nitawaoa alafu sasa inabidi wanitumie pesa.
Unawapenda.
Mimi sidhani kama kuna mwanamke ako na akili ambazo zimekomaa eti anadanganywa tu out of nowhere eti atume fedha alafu sasa ataolewa. Ushaona hiyo wapi?
Wapo wanaume ambao wanafanya hivyo, mimi nishawaona.
Okay, ndio wako. By the way, hata I'm yet to show you maybe behind the camera ama maybe hata hapa hapa tu.
Just show me, just show me.
Kuna nitakuonyesha. Kuna dada wengi sana. Kuna mtu okay, though hii ni kikanisa kanisa sana.
Right.
Kuna wengi sana ambao unapata mtu mostly huwa wanatoka nchi za nje sana sana Saudi ya Gulf ya.
Gulf.
So unapata mtu amekuwa akifuatilia story yangu sana kwa muda mrefu.
Yes.
Kama nilikuwa na issue juzi, kuna dada fulani out of nowhere alikuja akani text to inbox kwa sababu namba yangu iko public. So akaniambia, "Steve, unajua nimekuwa nikikufuatilia sana and I've been sacrificing to the altar kwa sababu yako." Yaani mtu Humjui
Mhm. Na nani ana sacrifice kwa sababu yako?
yani kwa sababu yako eti baadaye uje uwe mume wake.
Uwe mume wake. Aha.
Haya, hapana.
Na ako Gulf.
Na huyu si mmoja, na yuko Gulf, hamjawahi onana.
Mhm.
By the way, wengi ambao tunazungumza na wao wanakuja labda kwa njia ya kimahusiano, wengi wao wako Gulf na wengi wao tujawahi kuonana na wao, wengi sana, sikufichi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii sasa acha niseme leo kwa sababu naona haya mambo yamekuwa too much.
Iseme. Aha.
Imagine mpaka gays
Are you serious?
100, yani hata ogopi kuwa yale ambayo huwa anazungumza kule ni so spiritual, ambapo anaweza kunipatia heshima kama mtu wa Mungu.
Eh. Sasa Gia anakutongozaje sasa? Hebu nionyeshe message moja nisome.
Okay. Ah, hivi vitu vingine sitaviweka vile ambavyo wamenichafulia jina huko, sitaziweka kwa sababu labda kulipiza, lakini ni vitu ambavyo viko, trust me, ni vitu ambavyo viko
Eh. Mhm. Sasa Gia anakuja na kutongoza mpaka inbox.
ya wengi sana. So ni vitu vimekuwa vikitokea, but kuna hii incident moja hata leo labda niitaje, lakini sitataja kwa jina. Kuna dada fulani nilikuwa naye katika mahusiano, na this is the first time nasema hivi. Kuna dada fulani, she's a lawyer in Milimani Law Court,
Mhm.
the same same court ambao juzi hata nilishikwa
Ulishika kwa ndani.
yes. So huyu dada ni kweli tumekuwa naye katika mahusiano ambayo ni mahusiano ambayo yako na uzito angalau kidogo, ambao mtu anaweza sema ni kweli au katika mahusiano ama walikuwa na uchumba, okay.
Mm.
So to be honest, kwa mambo ambayo nayafanya huku nje mengi kuhusu vijana, kuhusu program zangu za mayouths, mara nyingi mimi huitwa hapa Akiafrika, naitwa na kada nizungumze na vijana. Ninahitaji fedha kwa kiwango kikubwa, na wewe kama utakuwa mke wangu mfano kama wewe na unafurahia kile ambacho nachokifanya, kama kuna vile ambavyo kwa njia moja mengine tunashirikiana, si tunashirikiana ama kuna ubaya tukishirikiana?
Mm. Naweza kusupport. Hamna ubaya.
Yes, kwa sababu kikubwa zaidi unapata wengi wao ambao tunapatana nao ni wale ambao walinijua kupitia kile ambacho nachokifanya kwa mtandao. Okay? So huyu dada ilifika muda alinisupport almost with 1 point something million.
Mhm.
Yeah. So ikatokea muda nikawa sina muda sana na yeye, sina muda sana na yeye kwa sababu hii huduma yangu inanichukua muda wangu mwingi sana, mpaka wale ambao wako karibu na mimi siwapatii time, hata wazazi wangu.
Mhm. Sahau.
Trust me Brandy, niko na miezi 2 siongee na wazazi wangu, huwezi kuamini.
Mm?
Na mimi niko Mombasa, niko na wiki moja Mombasa, ndio wazazi wangu wako hapa tu Changamwe wako mbali, mimi niko hapa na hatuonani. Kwa sababu gani? Zile kazi ambazo ninazojishughulisha nazo, unaona. So unapata mtu anashikwa na hasira, so kama huyu mwenzangu anashikwa na hasira, mbona unipatii time sasa?
Hata mi nitashikwa na hasira jamani, mume wangu lazima unipe time yangu, au sio wanawake?
No, no, lakini unapata yeye yuko kule nje, yuko kule nje, right?
Mi pia nitashikwa na hasira.
Hayuko na mimi physically. So unapata kuna kule kushuku, mbona unipatii time, uko na nani huu muda ambao nakutafuta, unaona?
Mm. Mbona unipatie time? Mm.
So inafika mpaka mahali nasema hapana, basi afadhali haya mahusiano yafanya nini?
Acha yaishi. No, 1.1 million.
So nikifanya
Hey!
no, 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 no.
Hey, mi nitumie 1.1 million kwa alafu naambia msichana ishe, tunang'ang'ana nako king'ang'anizi. Eh?
Okay, in this case huu tulikuwa naye physically, hii ilikuwa ni tofauti, but ilifika muda sikawa nampatia time vile sana, so akaanza kunithreat, okay, basi kama ni hivyo basi ikafika muda mpaka tunalazimishana basi tuzae basi, sasa isiwe ni mahusiano sasa tulipane.
Eh. Oh. Mhm. Ndio tuzae sasa. Ndio ujue wewe uko. Ehe.
Ndio sasa hata kama utaenda wewe nenda.
Mm.
Unaona, nimeshapata hizo allegation nyingi sana, ni vitu vimekuwa zikitokea. Sikuficha, hata nikiwa niko pale kanisani, kwa hiyo kanisa ya Pastor Ezekiel, kuna watu walikuwa wanatoka nchi za nje wengi sana. Msichana yuko desperate, unajua wengi, okay, sisemi ni desperate, labda alikuwa yeah, unapata mtu anakufuata anamwambia, Steve, mimi ni miaka 10 sina mtoto, naomba tu angalau nizae na wewe.
They want to feel loved. Pate mbegu.
Na yes, trust me, I swear before God. But sisemi mtu kama huyo atakuwa yuko desperate, labda ni kweli anahitaji, but unajua mambo mengine maamuzi kama hayafanyi hivyo kwa haraka haraka.
Hayafai.
So In this current situation ambayo inaendelea kwa mtandao, huyu tulikuwa naye katika mahusiano na mambo mengi nilikuwa na share na yeye, nikiwa niko na upungufu mahali fulani na share na yeye. Kuna videos ambao kama tuseme ile tunajua kuna ile lazima umdhibitishe mwenzako, hichi ndio kitu ambacho nachokifanya currently. Kama sahii nikiwa kwa interview lazima niwe nimemwambia mwenzangu yes, unaona.
Yeah, this is what I'm doing.
So ilifika muda ikawa mambo ni mengi pia vile vile kutokuelewana, na kweli kuna vile ambavyo kwa njia moja ama nyingine, hiyo siwezi kukataa, kuna vile aliplay part in whatever that yeah, but ilifika wakati sasa tukawa na misunderstanding, ikawa sasa ni vitisho, wewe nitakuanika na sasa hata sitaki hizo pesa.
Financially.
Yes, sikiliza.
Hebu tuonyeshe. Na hizo pesa alikuwa anatuma? Hizo pesa ambazo alikuwa anatuma, alikuwa anatuma willingly ama ulikuwa unamuomba?
No, okay, unapata okay, saa zingine mimi ndio ninamuhusisha,
Ehe.
lakini inatokea nikishamwelezea